Heri ya mwaka mpya 2020. Ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuona mwaka mwingine. Ni baraka kuu na tunamshukuru, tunampa sifa na utukufu wote. Mimi wako Steve Mbugua Thoithi kutokea jimbo kuu la Mombasa, nikikutakia heri na baraka na fanaka mwaka mpya huu ndani ya Kristo Yesu aliyezaliwa mfalme na mshindi wetu. Leo tunakuwa na tafakari fupi kuhusu familia. Kichwa chake ni sisi ni familia. We are a family. Kinachounganisha familia ni Mungu, na kinachofanya familia zivunjike au taasisi yote ile ni kumtoa au kumwacha Mungu nje ya familia au taasisi ile. Mungu akiwa mtazamo wa familia au taasisi yote ile, inakuwa na umoja na nguvu kubwa mno. Na Ibilisi anajua hii jambo, ndio maana anapigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tumemwondoa Mungu kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu ya kawaida kila siku. Anataka tuamini tunajiweza, tunaweza kaa bila Mungu, na huo ndio huwa mwanzo wa migawanyiko na kuporomoka, na ubinafsi unaingia na mambo mengi hayaendi sawa. Shetani anajua kwamba familia ndio msingi wa kila taasisi ulimwenguni huu. Kila taasisi, iwe ni mashule, iwe ni sehemu yako ya kazi, iwe ni kwenye jamii ujirani, iwe ni kwenye serikali, kanisani au kitengo kingine chote kile. Watu wote wametoka kwenye familia, tumezaliwa kwenye familia. So Ibilisi anajua hili jambo, na ndio maana anajaribu sana kuvunja familia, akijua kwamba kifaulu kuvunja familia na misingi ya familia, amevunja taasisi zile zingine zote, na nchi zitateseka, jamii zitateseka, dunia itateseka jinsi mambo yanavyoenda wakati wa sasa. Kuna msemo mmoja unaosema familia inayesali pamoja huishi pamoja, kwa sababu mtazamo wake utakuwa ni Mwenyezi Mungu. Kama wanasali pamoja kwa roho na kweli, wana mtazamo wa kimungu, wataishi pamoja, watakuwa kitu kimoja. Jumapili iliyopita tulisherekea sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, iliyosimama na ni kielelezo mpaka leo. Sababu kubwa ilikuwa mtazamo haukuwa Bikira Maria wala mtazamo haukuwa Yusufu, bali mtazamo ulikuwa ni Mwenyezi Mungu, Kristo mwenyewe. Ndio maana ile familia ilisimama na imesimama mpaka leo kama kielelezo cha familia. Walitafuta utakatifu, walitafuta Mungu, na ndio maana walifaulu kiasi kikubwa kulingana na mpango wa Mwenyezi Mungu. Ukiondoa mtazamo kwa Kristo, hakika utazama. Muulize Papa wetu wa kwanza Petro kwenye Mathayo 14:25-33. Tunaona Biblia inatuambia kwamba usiku karibu na mapambazuko, Yesu aliwaendea wanafunzi akitembea juu ya maji. Wanafunzi wake walipomuona akitembea juu ya maji, waliogopa sana, wakasema ni mzimu, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akasema nao, tulieni, ni mimi, msiogope. Petro akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe kweli, amuru nitembee juu ya maji nije kwako. Yesu akasema, haya, njoo. Basi Petro akashuka kutoka ile mashua, akatembea juu ya maji, akamwendea Yesu. Aliweza kutembea juu ya maji. Unapoweka mtazamo kwa Kristo, yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana kwake. Mstari wa 30 unasema, lakini alipouona ule upepo aliogopa, akaanza kuzama, akalia kwa sauti kubwa, Bwana, niokoe. Alipoondoa mtazamo kwa Yesu, mwelekeo kwa Yesu, akaangalia upepo, akaangalia mawimbi, akapata uoga, imani ikaondoka kwa Kristo, alianza kuzama. Na ndio jinsi familia nyingi tunazama kwa ajili tunaondoa mtazamo kwa Kristo, mwelekeo kwa Kristo, tumaini kwa Kristo, tunaweka kwa wanadamu au kwa vitu, kwa mali, kwa fedha. Na ndio tunaanza kuzama, ndio tunagawanyika, ubinafsi unaingia na familia nyingi zinateseka kwa ajili tumeondoa mtazamo kwa Kristo. Leo Mungu anatuita turudi mtazamo kwake ili apate kutubariki na kutulinda na kutupigania. Hapo Yesu akaonyosha mkono wake, akamshika na kumwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Mbona tunaondoa mtazamo kwa Kristo? Mbona familia zetu zinatafuta suluhu kwa vitu vingine au watu wengine?
au kwa mali, kwa raha ya dunia. Kisha wakapanda mashuani na upepo ukatulia. Wote waliokuwa ndani ya mashua walimsujudia wakasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Hakika wewe ni mwana wa Mungu. Amezaliwa. Tunapoweka mtazamo wake kwake mwaka huu mpya, hakika tafaulu. Adamu na Hawa walipopoteza mwelekeo kwa Mungu, migawanyiko iliingia, lawama zilianza. Adamu hakusema tena huu ni mfupa mfupa wangu wala nyama ya nyama yangu, bali alianza kumlaumu Mungu kwa ajili ya mwanamke uliyenipa. Mwanamke alianza kulaumu nyoka. Kaini akamuua Abeli, akasema mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Kiburi kikaingia, wakawa wanaenda mbali na Mungu na familia ikavunjika na shida na mateso ikaingia duniani. Sodomu na Gomora ikaharibiwa. Wakati wa Noa dunia ikamalizwa maji. Shida ziliingia kwa ajili ya kuondoa mtazamo kwa Kristo, kuweka kwa vitu vya dunia na udunia, kuweka kwa watu. Familia zetu tunaitwa leo turudishe msimamo na mwelekeo kwake Kristo na tutafaulu, tutakuwa na umoja, na umoja ni nguvu ndani yake Kristo. Kitabu cha Sira sura ile ya 3 mstari wa 2 hadi 6, 12 hadi 14, Mungu anatukumbusha ya kwamba yeye ndiye aliyemweka baba juu ya familia na anaita watoto waheshimu mama pia, kwa maana mama pia amepewa mamlaka juu yao. Mungu ameweka wazazi juu ya watoto wao, mwanaume akiwa kama kichwa, mwanamke akiwa kama shingo. Ni kwamba wanahitajiana, tunahitajiana, kusaidiana sio usawa. Mungu hajatuita kwa usawa, ametuita kushirikiana, kusaidiana. Kwa Kiingereza wanasema equity but not equality. Kuheshimu baba kunapunguza dhambi. Sira anatuambia mtoto anapoheshimu baba yake inapunguza dhambi na sala zake zinasikika. Mungu anajibu sala. Anasema utajiri unaongezeka kwa anayeheshimu mama yake, baraka zinakurudia. Anayeheshimu baba yake, najua neno latuambia, amri ya Mungu inasema anakuwa na maisha marefu, analeta amani kwa mama pia, familia inakuwa na amani na umoja. Amri ya Mungu inasema heshimu baba na mama, upate heri na baraka nyingi na maisha marefu duniani. Maisha ya kubarikiwa sio ya mateso. Ndio familia ambaye inaangalia Mungu, inamwelekea Mungu. Kila mmoja ana sehemu yake ya kucheza. Sira anatuambia mtunze baba hata katika uzee wake, hata akipoteza akili, hata akichanganyikiwa, anabaki kuwa baba yako. Mama yako anabaki kuwa mama yako. Watunze wazazi wako, nao wazazi wapendao, bibi na bwana. Mwelekeo ukiwa ni Kristu, ndoa zitadumu, familia zitasimama. Waefeso 5:21 hadi 33 anasema kila mmoja amustahi mwenzake kwa sababu ya heshima mlio naye kwa Kristo. Tuheshimiane kila mmoja, bibi na bwana. Wake wawatii waume zao kama kumtii Bwana. Wanaitwa kutii, maana mume anayo mamlaka juu ya mkewe kama vile Kristo alivyo na mamlaka juu ya kanisa, naye Kristo mwenyewe hulikomboa kanisa, mwili wake. Kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo wake wawatii waume zao katika mambo yote. Nanyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa, akajitoa mwenyewe sadaka kwa ajili yake. Tupende wake zetu, tuwe tayari hata kujitoa maisha, kuwalinda, kuwapigania familia zetu. Ndio tumeitwa kama wanaume, kama vichwa, kama viongozi, kusimama na familia, kuwa walinzi wa familia. 26 nasema alifanya hivyo Kristo ili kwa neno lake aliweke wakfu kwa Mungu, baada ya kulifanya safi kwa kuliosha katika maji, kusudi ajipatie kanisa lililo takatifu na safi kabisa, kanisa lisilo na doa, kasoro au chochote cha namna hiyo. Basi waume wanapaswa kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe, kama mwili wako mwenyewe. Hakuna siku mwili utapigana, mkono huu uchape uso kofi, hakuna siku. Hakuna mguu wa kulia utakanyanga wa kushoto. Mwili unasikilizana. Ndio tunaitwa tuwapende wake zetu kama kiungo cha mwili wetu. Hakuna mtu yote auchukie mwili wake. Badala ya kuchukia huulisha na kuuvika. Ndivyo naye Kristu alivyolitunza kanisa, maana sisi ni viungo vya mwili wake. Ndio vile mke wako, ndio vile mume wako, ndio vile ni kiungo kimoja cha mwili wa Kristo. 31 nasema kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, Ataungana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Unaanzisha familia mpya, inaanza kwako na mke wako. Unaacha baba na mama, mnakuwa kitu kimoja, mnapata watoto, inakuwa ni familia mpya. 32 nasema kuna ukweli uliofichika katika maneno haya, nami naona kwamba yanamhusu Kristu na kanisa lake, lakini yanawahusu nyinyi pia. Kila mme lazima ampende mkewe kama nafsi yake mwenyewe, naye mke anapaswa kumstahi mmewe. Sio kupigana, sio kujipiga kifua, sio kutafuta aliye mkuu zaidi, vita kwenye familia, sio mashindano ya hela, nani ana hela nyingi. Hela inafaa kuwa ni zetu, ni za familia, wala si kushindana nani ana nyingi kuliko mwingine. Hiyo ni migawanyiko, sio vurugu na vita, huo si upendo. Kutoka nje ya ndoa si upendo. Dhambi ikiingia, mwelekeo haui tena ni Mungu, bali inaleta migawanyiko, inaleta kutokuelewana na mateso kwenye familia. Na hasa wanaoteseka zaidi ni watoto wasio na hatia, wasioelewa kinachoendelea. Kuanguka kwa Adamu na Hawa ilikuwa ni kuanguka kwa familia ya Mungu, ambaye tulikuwa watoto wa Mungu, tukafanyika watoto wa Ibilisi, kwa maana neno linatuambia atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Lakini Mungu kwa mpango wake aliamua kukomboa familia wakati huo huo. Kwenye Mwanzo 3:15 Mungu anasema anateua mama mwingine atakayekuja kuanzisha familia mpya ya watoto wa Mungu tena. Anasema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, anamwambia Ibilisi, anamwambia nyoka, kati yako na huyo mwanamke mwingine, sio Eva. Familia ya Eva imeanguka, imetawanyika, imesambaratika. Anasema kati ya uzao wako na uzao wake, familia mpya ambaye Kristo amekuja kuzaliwa ili uanze familia mpya ya Mungu tena. Anasema yeye atakiponda kichwa chako nawe utamuuma kisigino chake. Familia mpya ya Mungu, kizazi kipya kinakamilika kwenye Ufunuo 12:17. Baada ya Maria amejaribiwa sana, Biblia yasema lile joka lilipomjaribu likashindwa, basi hilo joka lilimkasirikia huyo mama, likajiondokea, likaenda kupigana na wazao wengine wa huyo mama, yaani wote wanaotii amri za Mungu na kumshuhudia Yesu. Wazao wa huyo mama, familia mpya huyo mama, wazao wa Bikira Maria, sio familia Eva tena iliyoporomoshwa na dhambi, bali familia mpya, familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu ambayo tumeunganishwa naye, ilifaulu kwa kuwa mwelekeo ulikuwa ni Kristo, ulikuwa ni Mungu, haukuwa ni mwanadamu yeyote. Toka kupangiliwa na Mungu kwenye Mwanzo 3:15 mpaka leo hiyo familia imefaulu. Kwa Luka 2:22 hadi 40, tarukaruka kidogo, inasema hivi: siku zilipotimia za Yosefu na Maria kutakaswa kama walivyotakiwa na sheria, wazazi hao walimchukua mtoto wakaenda naye Yerusalemu ili wamweke mbele za Mungu. Wanamtoa mbele za Mungu kulingana na sheria ya Mungu. Mwelekeo ni Mungu tokea mwanzo. Familia zetu zikiwa na mwelekeo wa Mungu, hakika zitafaulu. 33 inasema baba yake Yesu na mama yake walikuwa wakistajabia maneno aliyosema Simoni juu ya mtoto. Simoni akawabariki, akamwambia Maria mama yake, mtoto huyu atakuwa sababu ya kupotea na kuokoka kwa watu wengi katika Israeli, naye atakuwa ishara itakayopingwa na watu, na hivyo mawazo ya watu wengi yataonekana wazi. Nawe mwenyewe uchungu ulio kama upanga mkali utauchoma moyo wako. Walistajabu kwa maneno yanayosemwa juu ya mtoto. Hakika mwelekeo wao, focus yao yote ilikuwa ni mtoto, ilikuwa ni Kristo, ilikuwa ni Mungu. Maria anaambiwa utapata uchungu moyoni kama mshale, mkuki utakudunga kwa ajili ya mtoto huyu. Ni mtoto, focus yote ilikuwa ni mtoto, na ndio maana walifaulu. Yosefu alikuwa kama baba mlezi wa mtoto. 39 nasema hao wazazi walipokwisha fanya yote yaliyoamuliwa na sheria ya Bwana, walirudi makwao Nazareti wilayani Galilaya. Walipotii ya Mungu yote, mwelekeo ni Mungu. Mtoto akakua, akazidi kupata nguvu, akajaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa naye. Familia moja, mtoto natii wazazi, natii Mungu. Wazazi wanaheshimu mtoto, wanamwelekeza kwa njia za Mungu. Hawakupoteza mwelekeo kwa sababu Yesu na Mungu ndio ilikuwa mwelekeo, amri ya Mungu kutimiza. Yosefu kama baba mpaji na mlinzi, wakati mmoja anapata ndoto kwenye Mathayo 2:13 hadi 15. Biblia yasema baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, Mkimbilie Misri, kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herodi anakusudia kumuua huyu mtoto. Wakati mtoto yuko kwenye hatari, baba anachukua nafasi yake kulinda mama na mtoto, kulinda familia. Hivyo Yusufu aliamka, akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri, wakaja Afrika kulinda yule mtoto, sababu ni Masia, ni familia takatifu. Akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hilo lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii litimie. Nilimuona mwanangu kutoka Misri, ametoka Misri, mtoto amekuja kwa ajili yetu. Wakarudi salama. Familia ilikuwa na nia moja ambaye ni Kristo, umoja katika Mungu, na ndio maana walifaulu. Mimi na wewe tujifunze kwa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu kuishi kwa umoja na mapendo. Sala za familia zinaleta umoja, zinaleta upendo. Kula pamoja inachangia umoja. Muda mzuri wa familia, quality time, kwenda outing nje kwa pamoja, kukaa pamoja na kula pamoja mezani, kujuliana hali, kuinuana katika hali zile ngumu, umoja kwa mazuri na mabaya, kwenye utajiri na umaskini, kwenye magonjwa na afya, kwenye hatari na furaha, katika kila hali mpaka tufike mbinguni pamoja. Ndio familia zetu zinaitwa kukua. Ndugu yangu, dada yangu, napokutakia mwaka mpya wenye heri, baraka na fanaka na mafanikio makubwa ndani ya Yesu. Tumuombe Mungu leo asaidie familia zetu ziwe na umoja kama familia takatifu ndani yake Kristo, na taasisi zingine zote kwenye nchi zetu na dunia nzima zitasimama pamoja na kanisa, kazini, serikalini na taasisi zingine zote, kwa maana Kristo atakuwa ndio kielelezo. Na kuombea hayo, najiombea hayo na familia yangu mpaka tufike mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Uwe na mwaka mpya wenye mafanikio makubwa, baraka tele na ulinzi wake Mungu mpaka tufike mbinguni. Nakupenda, Yesu anakupenda zaidi. Bye bye.